Balakati pale wakipeleka katikati tu Simba wako sawa sawa. Bwalya maridadi sana ile Chama weka ndani kwa Perfect Chikwende ndani ya boksi. Chikwende anaingiza Chama na Kazuru anaondosha. Bado nafasi nyingine kwa Bwalya. Rally Bwalya anawaambia sio rali mbio za magari, ni rali mbio za mpira. Ikiwachukua Simba dakika 39 kupata goli la kuongoza. Goalkeeper Salim Magoola akaruka hola, shuti la moja kwa moja linakwenda nyavuni lile la Rally Bwalya ambao tulisema katikati amepakamata, pasi anatoa akaona kama kuna kauzembe hivi, yeye akaamua kumalizia moja kwa moja.
Pasi ya upendo ambayo anaipiga Clatous Chota Chama kwa Perfect Chikwende, lakini anashindwa kumalizia vizuri. Larry Bwalya akiwa anasoma mikimbio na shambulio linavyoenda, anafanya kazi nzuri kwa kumalizia katika engo sahihi. What a player, what a goal! Moja kati ya mchezaji ambaye yupo katika kiwango bora sana leo hii. Pasi ya kwanza lilianzia kwake lile shambulizi, lakini Chama anakosa goli la wazi. Larry Bwalya, what a player, leo ni siku yake, anafanya kazi kubwa sana katikati. Mshambuliaji wao Vini Bongonga analazimika yeye kuchukua mipira na kutafuta njia ya kuipeleka, na anapopiga pale kati na kosa watu kwa sababu yeye anatoka nje ya eneo lake.
Imetumbukizwa ndefu ndani kwa lango la timu ya Simba, nagonga kichwa kile, wanasawazisha. Al Hilal wanasawazisha kichwa maridadi kile. Timing nzuri sana amefanya na ikaonekana kumshinda urefu, akatumbukiza moja kwa moja nyavuni. Salim Mohamed yule, kama nimemwona vyema, jezi yake nambari 20,
Vini
kisigino maridadi la Bonganga ile.
Bongonga anamtoa Onyango nje ya eneo lake, lakini kazi nzuri. David Kameta alishindwa kusoma kama nyuma yake kuna mtu na angeweza akafanya kitu. Wote heda anaifanya kijana mdogo raia wa Sudan Salim Mohamed, umri wa miaka 24. Fanya kazi nzuri sana, hakuwa na la kufanya David Kameta. Vini Bongonga amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Vini amekuwa akiwatoa mabeki wa Simba katika eneo lao.
Zimbwe ndani kumtafuta Chama, kauzuri anaondosha Altayeb Abdurazak, kuza ndani tena kwa Chama. Chama ameweka ndani kumtafuta Bernard Morrison kwa mara nyingine tena. Morrison cheza, kuna mtu nafasi ile, goli la pili anaitumbukiza Perfect Chikwende. Chikwende anaikwendesha ndani ya nyavu moja kwa moja. Shuti la Bernard Morrison lilivyorudi tu yeye akamalizia, anamwambia soma hiyo. Umeisoma hiyo nani? Wanamwambia wewe ni Perfect Chikwende. Amemalizia katika ubora ambao ni perfect kabisa na kuwapatia Simba goli la uongozi, goli la pili. Pasi maridadi sana ya Chama ile kwa Morrison. Morrison akapiga moja ile ikamtoka golikipa. Kilichotokea baada ya hapo ni historia kwa Chikwende.
Mara ya tatu Bernard Morrison anaingia kwenye box, anaachia mkwaju Perfect Chikwende. Mara ya mwisho kwenye michuano ya kimataifa aliifunga Simba, lakini mara nyingine tena anaifungia Simba dhidi ya Al Hilal. Jamal Salim Magoola anafanya makosa. Haya ni makosa ambayo yanatokana na catching yake ile.
Haya, Mugalu, Morrison, Bernard Morrison, BM3, Morrison anaingia ndani, Morrison anawakera. Morrison anawakera kwamba kile ni chabuku kutoka Pangani, kile ni cha 1000 kutoka Pangani, ndicho kinachomsumbua sasa. Kapona maskara yake kama kawaida yake, mzee wa kuwakera Bernard Morrison anawanyanyua mashabiki wa Simba kwamba amerejea uwanjani. Meneja kaamua kumfuata, maridadi sana ile, yeye mwenyewe kapambana mpaka kuingia ndani na kumaliza.
Bernard Morrison katika msitu wa watu, mbele ya watu wengi, anafanya moja kati ya movement nzuri na anaachia fataki. Oh, kwa muda mrefu huyu ndiye Morrison ambaye Simba walikuwa wanamhitaji kwa muda mrefu, Na leo anawaonesha, anawaambia nimerudi. Wow, tekniki bora kabisa, skills ya hali ya juu sana, anawahadaa walinzi wa Al Hilal. Hakika tangu ameingia amekuwa na athari kubwa sana kwenye mchezo, kuanzia goli la pili mchango wake, hili goli la tatu, ubora, utulivu na umaliziaji umekuwa wa imara sana. Bernard Morrison, he is back.
Didi Gomez Darosa anaonekana kufurahi. Bernard Morrison huyo, Morrison bado anao yeye, weka maridadi kumtafuta Sheva. Sheva yuko bado, Miraji cheza tena na Morrison. Morrison! Wow! Wow! Goli maridadi kabisa nafunga pa Bernard Morrison BM3. Goli maridadi kabisa linaonekana uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Huyu ndio Bernard Morrison ambao Simba walikuwa wanamtaka na wakampata. Magoli ya video video haya, magoli ya Ulaya Ulaya. Golikipa alijidanganya mwenyewe akasogea mbele kidogo, likawa ni kosa la mwaka. Miraji Athumani angeweza kwenda mwenyewe, lakini akarudisha tu moja ile kwa Bernard Morrison. Golikipa anaruhusiwa kudaka, lakini amekula kanzu.
Wow, what a goal! Moja kati ya goli bora kabisa anafunga Bernard Morrison. Anatafuta engo ambayo ilikuwa ngumu kwa Jamal Salim Magola kwenda kutazama na kufunga. What a goal! He is back. Kwa tafsiri sahihi unaweza kusema amerejea sasa. Bernard Morrison amekuja kuvunja utawala ambao Larry Bwalya alikuwa nao kwenye mchezo. Kwa lugha sahihi, yeye ndiyo man of the match.